Skasi, kuna msamiati mwingine niliwahi kuambiwa kuhusiana na mahusiano haya ya kindoa. Mzee wangu alikuwa ananihusia wakati nikiwa kijana kijana, alikuwa ananihusia ukiwa unaenda kwenye ndoa kuna mambo ya kuzingatia. Aliwahi kuniambia neno lingine kwamba ni vyema sana ukamwoa mwanamke unayempenda, lakini akaniambia kupenda tu ni mstari mdogo. Akaniambia vuka huo mstari, mpende au muoe mwanamke unayempenda ambaye hasipokuwepo kwenye uso wako uone maisha yanapoteza thamani yake. Alikuwa na maana kwamba mpende mwanamke kwa kila kitu chako, kwa makosa yake, mapungufu yake, ndo utaweza kuendana naye. Lakini pia hivyo hivyo nawe nakwambia mtazamaji wa Lokoma TV, leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, kama unavyoona rangi ni nyekundu. Nitakwambia kwa nini huyu bwana hajavaa nyekundu, lakini ukweli ni kwamba mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kimapenzi ni muhimu kwa mustakabali wa kijana yoyote. Narudi hapa, bibie Simba na wewe ni Yanga. Ikifika mechi zenu za kubwa za nchi, Simba Yanga, Simba Yanga, matokeo ya mchezo husika waga yaondoi chochote kwenye mahusiano yenu. Yaani mfano wewe Yanga, afu Yanga kapigika 4 FA na Simba, hakuna kinachobadilika nyumbani hapa, hakuna vita.
Kama tunakwenda labda mfano uwanjani, tukienda kuangalia mpira labda derby ya Dar es Salaam, huwa tunapika hapa pilau. Tukishapika pilau tunapiga, tunagonga pale mchana ule tunaligonga kwanza, afu nyingine inabaki stock. Usiku linavyokuwa lolote lile, hiyo hakuna kumwambia pika mwenzio wala kumwambia nichotee maji ya kunywa. Mama akija hapa kama mimi nimepigwa, naingia pale nafungua pale nakula nalala. Na yeye kama amepigwa amekula pale, njoo ule bana, mimi sijisikii, unakongota lako unakula. Akiamka saa 7 usiku naye anakongota lake anakula. Kwa hiyo sisi tunaambiana kabisa bana, leo tunacheza mechi kubwa. Maana ujue mtu akifungwa ukimwambia hata nipe kisani pale anaona kama vile unamzodoa tu. Anaanza kusema kwamba oh, sasa unaona kama unamueleza unamcheka sasa, yani inaweza akavunja sahani hapo. Sasa kama mimi nikiona kwamba hii mechi ishakuwa kubwa hii leo, tunapika kabisa chakula cha mchana na cha usiku. Na tukirudi pale ujue kuna matani tunataniana mimi na mke wangu. Ila amini, unaweza ukaamini kwamba mimi sijawahi kumuita jina la Makolo tangu jina la Makolo Simba wamepewa. Hajawahi kuniita utopolo tangu utopolo Simba Yanga wamepewa. Sijawahi kumuita we Kolo, hajawahi kuniita mimi utopolo. Unajua katika utani Yanga African imeanzishwa mwaka Februari 12 36 5 35. Simba imeanzishwa 36. Ni watu walioanzisha Simba ni watu waliotoka Yanga, wakaona kwamba nyinyi mko hivi na wakaivunja Yanga, wengine wakatoka kaanzisha Simba kuleta upinzani fulani. Yanga kwa sababu ilikuwa ndio timu ambayo inagombania uhuru, ama kwamba ni timu ambayo watu walikuwa wanaweza kukaa pamoja wakajifanya wanafanya mchezo wa soka huku wanaongea habari za siasa kuwataka kuleta amani Tanzania. Wazungu walivyogundua kwamba wale timu yao inaunga kujuana na kushikamana, wakasema ngoja tuibomoe, tuitoe nyingine, tuiite jina lingine Sunderland na nini Queens, mpaka ikaja Simba Sports Club, ambapo Karume ndo alipitisha ile jina kwamba iteni majina ya kizawa, wakajiita Simba. Sasa nakuja pale mimi yani mtani wako akikuita utopolo, mtani wako akikuita kolo, kuna 70% ya ugomvi. Yani mtu anakutania, anapita kiwango. Yani sasa anakutania, unajua kuna mtu utani wa jazba. Huwezi mimi ukaniita utopolo, siwezi kukuita kolo. Mimi naweza tukasema nyinyi Simba mbovu. Kwa nini nisiseme Simba mbovu? Au kwa nini nisiseme nyinyi Yanga wabovu? Mpaka niseme wewe nyinyi utopolo wabovu, nyinyi makolo wabovu? Kwa sababu ukitafuta neno kolo unatafuta yani kitu ambacho ni kibovu zaidi ukikitafsiri. Na ukitafuta neno utopolo ambacho kitu kimeoza kabisa unakitafsiri. Sasa ukishaitana naye vile mtu yoyote, basi wewe kama mimi sila yangu nikikuita wewe kolo tu, yani mimi ushanishinda katika kunitania. Sasa nakupa ghadhabu wewe ukasirike, ama wewe sasa ndo kama vile nishakutukana yani. Kwa mimi mke wangu afiki kwa viwango vya kunitania hivyo. Ah, nyinyi Yanga nyinyi mna timu bana, nyinyi unaona nyinyi Simba nyinyi mna timu na wachezaji, mchezaji wenu fulani fulani fulani, nyinyi wachezaji.
Kwa hiyo kuna kiwango cha kutaniana mnaishia hapa. Nataka nikupe kistori kifupi tu.
Nipe.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kisisina. Huyu Kisisina alikuwa bingwa uchawi duniani. Anasema leo unakufa na kweli kesho na leo unakufa. Kitu fulani kinafanyika hivi na kweli kinafanyika hivi. Mwenyezi Mungu akaona ile ni kufuru sasa. Yule mtu watu watamwabudu mwisho wake. Kamtuma Jibrili malaika aje kuchukua kile kitabu cha yule mtu. Umeona? Alivyokuja kuchukua kile kitabu, siku moja akaja katika kuchukua kile kitabu, akamwambia wewe mtabiri, akaja katika staili ya binadamu, akamwambia naomba unitafutie Jibrili yuko wapi. Basi Kisisina akati anatafuta anatafuta mashariki na magharibi na kusini, akasema simuoni Jibrili yuko wapi, ila Jibrili kama sio wewe basi ni mimi. Maana kaskazini, magharibi, kusini simuoni. Mimi ama wewe ndio atakuwa Jibrili. Jibrili akaona huyu sasa huyu atanigundua. Akabeba kile kitabu akaondoka. Wakati anaondoka na yule Kisisina naye akapaa, wakawa wanafukuzana. Katika kufukuzana anakavunja mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakaribia ya saba. Ya saba hiyo atakiwi Jibrili afike, hana uwezo kufika huko kwa Mungu. Akasema unakaribia kufika kwangu na wewe huna ruhusa kufika kwangu. Chana ukurasa mmoja utupe chini. Basi akachana akautupa chini ule ukurasa mmoja. Basi yule Kisisina baada ya kuona ile karatasi moja inapepea chini, na yeye akashuka taratibu, akaona kitabu kimeanguka. Kufika akakuta ukurasa mmoja wa ule uchawi wake. Ndio uchawi tunaotumia sasa hivi, uchawi mdogo mdogo. Narudi kwako. Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba ufiki lenki usifike. Ukifika kutakuwa na matatizo. Sasa katika utani wa mpira lenki fulani usifike. Ukifika kuna vunjika ndoa. Wengi wameoana baina ya Simba na Yanga. Lakini ndoa amini zimevunjika kwa ajili ya mpira. Kwa ajili ya Simba na Yanga zimevunja ndoa. Usimtanie mkeo kupitiliza, usimtanie mumeo kupitiliza. Sisi ndo kapu ya mpira na sisi ndo kapu ambayo tumeishi muda mrefu. Mimi nimeishi naye miaka 10 ambapo yote mpira na Yanga ilikuwepo. Mimi nimeshika mabango yale zamani sana na namuonesha kocha usimtoe Tegete, nimeonesha bango hivi 2015 tunacheza na nini Vietnam, tunafunga 5 hapa, winga Ngasa hapa, anacheza Tegete anacheza hapa nini, Tegete anaumia mkono. Mechi ya pili kweli inakuja, nilikuwa naonyesha bango hivi kocha Primji usimpange Tegete, Primji mpange Tegete. Na kweli mechi inayofuata akampanga Tegete, akaja kunipa mkono, bwana ile bango lako lilinisaidia mimi kucheza.
Hii nimependa sana hapo kwenye maandiko namna ambavyo kuwa na kiwango. Hata kama tunashtaniana, labda ujue wewe ni mume, huyu ni mke wangu.
Yes.
Isifike sehemu tukashindwa kuangalia na usoni, yakapelekea mambo mengi, tukafukua makaburi mengi.
Ndio.
Shemeji, nataka uniambie kitu kimoja ambacho naamini kutakuwa na kipo kwako. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hizi mechi za Simba na Yanga zikakupa maumivu makali sana kiwango cha kushindwa hata kumwangalia mume wako usoni. Hamjawahi kugombana lakini ukasema hii leo hii hapana. Haijawahi kutokea hata kidogo hii.
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Bwana shemeji, nataka nisikie kitu kutoka kwako. Tunajua wewe ni mdada, mke wa mtu, msichana mrembo mzuri. Unaenda na Mr uwanjani na kuna mechi zingine ni za Yanga na unaenda vile vile na jezi yako ya Simba. Je, haujawahi kukutana na zile changamoto labda kusumbuliwa, mtu kukuhitaji kimahusiano ama mtu kwa namna yoyote kule? Kuna changamoto ambazo unapitia hizo uwanjani? Karibu.
Kiukweli changamoto kama hizo zipo, ila inakuwa ngumu kwa sababu huyu ameshakuwa amejulikana mimi ni mume wangu na hakuna asiyomjua. Yaani wengine kama wanakuwa wanaogopa, umeona eh? Lakini kuna baadhi wengi tu utakuta hivi wanavizia, labda nimeenda toilet, atakuvizia pale nje mlangoni, atataka kukuomba namba, mimi huwaga nawakatalia. Na mimi ndo niko hivyo. Yaani sio tu kwamba eti taifa tu, yaani mimi maisha yangu ndo niko hivyo. Mimi nikishampenda mmoja ni huyo huyo mmoja. Umeona eh? Kwa baadhi ya wanawake pale pale utakuta tu kuna baadhi ya wanawake wananichukia. Yaani tu mtu utakuta tu ukikutana naye anaanza kukuletea mafumbo, anaanza kukuita majina ya ajabu ajabu kama hivyo, utakuta kolo wewe, sijui na nini. Yaani unashangaa ushabiki gani sasa? Mbona unapitiliza? Yaani unakuta uwivu sasa, unakuja wivu, unaji nini, mnajifanya mnapendana, sijui na nini.
Huyo mtaachana sijui nini, yani maneno yani mengi ya kukuumiza roho, lakini mimi na shit naona mi niko kimpira zaidi na mi niko na mume wangu, nikishamaliza mpira tunaondoka zetu tunarudi nyumbani.
Taachana. Ndio muda basi.
Umeona? Ndo tuko hivyo.
Nimependa hiyo story kwamba wadada na wenyewe vifua vyao mjini huko hawana vifua vidogo, wanaweza kumlalama. Bwana, hii ni picha. Hii ni picha maalum kabisa nimeiona hapa. Inawezekana kameraman wangu unaipata uzuri kabisa. Hii picha bwana, kwa lugha rahisi namuona mwamba yupo hapa, namuona yuko na bibie, lakini hapa kuna tunda la upendo, tunda la ndoa. Kuna mtoto hapa, kijana mdogo, amekula jezi yake upande Simba upande Yanga. Picha yenyewe inaeleza maneno mengi sana kutokana na wazazi wake. Tunasema ndoa zetu pamoja na upendo, lakini tunda lingine ni kuwa na familia. Miaka 9 ya ndoa, lakini mwaka mmoja wa uchumba ni miaka 10 hiyo. Kuna tunda gani limepatikana hapa katika hii ndoa inayo kijana mdogo? Hili ni swali kwa baba. Bwana, picha unaweza kunishika ukanipa maelezo vizuri kabisa. Na kuona upo wewe hapo, upo na shemeji, upo na kijana. Lakini kijana upande mmoja kavaa jezi ya Yanga, upande mmoja jezi ya Simba kwenye jezi yake moja. Kaka, usi mwanaume kimeshindikana nini kuvaa jezi ya Yanga tu moja kwa moja? Kwanza huyu bila shaka ni mtoto wetu.
Ya mtoto wetu.
Na hii ndo familia, si ndio?
Ndio familia. Familia.
Kwenye furaha kubwa. Bwana, nataka watazamaji wangu wamjue kwanza kijana jina lake ni nani, ingawa jina lake nilifahamu.
Kijana anaitwa Silva Hamis.
Upande jezi Yanga, upande jezi Simba. Kwa nini?
Nilifanya hivyo kwa kutokana kwa ajili yani jinsi mimi ninavyoishi. Nataka nifanye kwamba ni mfano wa mababa wengine. Mimi nataka niwe baba bora. Nilikuwa na uwezo wa kumnunulia jezi za njano tupu, Yanga tupu. Na wananisupport sana, lakini hilo sisemei kuhusu kunisupport, ila kwamba nasemea kwamba ukiwa baba bora, mwache mtoto wako kitu lo inapenda. Sisi tuko pande mbili, Simba na Yanga. Nikaamua kumwambia kumfanyia hivi kwamba achague mwenyewe atavokuwa, kwa sababu mtoto baadaye atakuwa nikimwambia wewe Yanga, wewe Yanga, wewe Yanga, mamake akimwambia wewe Simba, wewe Simba. Kwanza kuna watoto sasa hivi, kwanza mpira sasa hivi ni ajira. Huyu mtoto anaweza baadaye akapata fursa kuchezea Dar es Salaam Young African au akapata fursa kuchezea Simba Sports Club. Sasa anapopata fursa, unapompa jezi za njano tu mpaka anafika miaka 18, yeye ni Yanga tu. Watu wa Simba watasemaje? Yule mtoto Yanga, kumchagua yule sisi itakuwa ngumu sana. Au ukimvisha jezi nyekundu tu atasema mtoto anapenda Simba sana yule. Unajua mtoto anakosa kwenda timu Yanga na Simba kwa sababu ya mapenzi ya wazazi. Unamng'ang'ania jezi moja. Hapana. Hiyo ni moja kwamba nimemwambia ili achague, na pili nimempa hivi ili iwe pekee hata uwanjani anapofika watu wamtambue haraka kuliko mtoto yoyote anaingia uwanjani. Leo hii mimi mwanangu akipotea uwanja wa Taifa sipate tabu kutangaza.
Taonekana.
Huyu ni mtoto wa mtu fulani. Chap kwa lap. Kwa hiyo hii ni nembo yake. Na hata kwenye watu wenye makampuni wanaweza wakachukua. Niliona tangazo moja wamemvisha mtu mzima jezi kama hiyo, wamemvisha wakati ilikopo natural kabisa, mtoto yupo ambaye ndio mwenye jezi yake tangu anaenda uwanja wa Taifa anaivaa hii. Kwa nini usimchukue mtoto kama huyu? Unamvisha mtu mkubwa leo ukamwambia basi tukushonee kama yule mtoto mradi tuweke pete mbili, wakati mtoto mwenyewe yupo bwana. Takiwa mtoto kama huyu ambaye anapendeza kuvaa jezi hii apewe tangazo lake. Na pia mnamuinua, na sisi wazazi wake mnatuinua, wapewe tu matangazo watoto kama hawa.
Bwana, kitu kizuri ambacho nina uhakika nacho, Baraka Mpenja, kama sijakosea ni Baraka Mpenja.
Umeona?
Alikuwa umekaa wewe na mtoto wenu, alafu akamsemea maneno kwamba naiona familia, namuona kijana na nini na nini.
Sema namuona mtoto wa Hamisi Mpenja. Alishawahi kusemaga namuona mtoto wa Hamisi Mpenja pale. Huyo baba ni Yanga, mama ni Simba, ni familia.
Ikiwa na maana gani?
Huyo ni mtoto wa Hamisi Mpenja. Yaani mimi upande wa mama yangu mimi ni Mpenja. Sio Mpenja yeye.
Sisi basi tukasema kumbe Mpenja kataja timu yake anayoipenda. Kwa hiyo kumbe Mpenja tafasiri ya Baraka Mpenja alikuwa anamaanisha kumbe kwenye koo zenu nyinyi mna Mpenja.
Yaani mimi ukoo wangu mimi naitwa Hamisi Mpenja, yaani kwamba mama yangu mimi ni wakina Mpenja.
Okay.
Ehe, kwa hiyo sasa familia yetu sisi wakina Mpenja, mimi wa sehemu nyingine huwa najulikana kwa jina la Hamisi Mpenja. Kwa hiyo Baraka mwenyewe ananifahamu mimi kwa jina la Hamisi Mpenja.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo alivyomuona huyu alisema namuona hapa mtoto wa Hamisi Mpenja. Baba ni Yanga, mama ni Simba. Iko pande mbili. Kuna picha hii siku moja wakati Azam wanashoot pale, Mtangazaji mgeni alituona sisi. Baada ya kutuona sisi akamuuliza Baraka Mpenja, kuna picha nimeiona uwanjani imenivutia sana. Hivyo wale watu kweli ni wapo wamekuja mara moja uwanjani au ni watu gani? Akamuuliza picha gani? Akasema kuna mtoto kavaa pande mbili hivi, Yanga na Simba. Hivyo akamwambia wale mimi nawafahamu. Siku moja wakati tunaenda Taifa, Baraka Mpenja akasimamisha gari lake akatuita. Akasema Hamisi, nakuomba mara moja. Akasema kuna mtangazaji mwenzangu mgeni ameiona hiyo picha hiyo. Kwa hiyo leo naombeni mkakae pale mbele na mimi nishamtafsiria kwamba nyinyi wakina nani. Kwa hiyo yani atasikia la, anasema katika soka ni picha ambayo inaleta burudani katika soka. Unajua hata wale wanaochukua kamera pale katika soka wakiona vitu kama hivi ni vitu vya kuvishoot, vya kuleta burudani katika soka.
Sure.
Ni maua fulani hivi katika soka.
Safi sana. Kabisa kabisa.
Yaani kuna vitu unamshawishi kamera ikufate kwa sababu ni ladha fulani ya soka pale tulipo. Inapigwa kwamba hii vitu havijai kufanyika Tanzania kama ulivyosema, hata dunia tuna uhakika kwamba mama Manchester United, mume Liverpool, maasimu wao, mtoto ashonewe jezi ya Liverpool na Manchester United.
Kabisa. Maadui maasimu haijawahi.
Kama umeona tuletee.
Haijawahi. Mimi nimekaa miaka 7 kwenye hichi kiwanda sijaiona.
Ila sasa wale watakuja kuiga sisi. Kuna mzungu atakuja kuiga, ataenda kuionesha kule. Afu yule mzungu atapewa tunzo ya Oscar. Mimi nakwambia atakuwa bilionea.
Alafu Mpenja upo hapa.
Mimi nipo hapa.
Na wewe ndo founder, ndo mwanzilishi wa hii style.
Mimi ndo mwanzilishi, nitapanda daladala hapa.